Uti Yesu nyisaberetera ni haraka donge abalo na ndokomotoa ni haraka na nganasungono mtu, mbona ni moto yangu ba tuko na exorcist hapa nyuma na kimbia tu hapa. Aribia mabeiwa tu iko na moto ya baba ya rafiki yake. Basi kama Mungu alituita sisi kumuomba, ilibidi kwanza tuwe watoto wake sawa sawa na mtoto wake mwingine. Tunafuatana? Sababu mtoto wa nyumbani anajua siri zote za nyumbani. Na Yesu alisema siku moja, anasema Baba hawezi fanya kitu chenye mie siyui, na mie siwezi fanya kitu peke yangu bila nani? Bila Baba. Na mkiomba kila kitu kwa jina langu mtakipewa. Kama hauna Yesu, hauna ruhusa, hauna njia, hauna nguvu, hauna mamlaka. Lakini mamlaka yetu ni Yesu. Unapoingia ndani ya Yesu, halafu umepata privilege, umepata access ya kupata kila kitu ambacho unakiomba. Jambo la pili, mtu hapa ambaye nilipima kuambia tu kidogo ni Elia. Biblia inasema yeye alikuwa tu mtu wa maombi. Nasema Mungu, hapa roho yangu inakasirika sana kwa ajili ya huyu Ahaba na Yezebeli na manabii yake. Sitakula, nishakatala. Alikuwa Mungu bataye uwa nere bya ukahita nako. Were bya bandu bakakole wakapikia. Kisasa mbona hapa wanaharibisha dunia? Elia alikasirika sana juu ya Ahaba, juu ya Yezebeli na juu ya tabia zake zote, sababu tabia za mkubwa zinaingia mara moja kwa watu wote wanaotawaliwa. Tabia za wakubwa zinaingia haraka. Mkubwa mmoja tu alisema, msikuwe naomba ya nguvu, fanya tu hivi utakuwa umemaliza. Fanya tu hivi utakuwa umemaliza. Ile tabia ishakaingia kiundani na ninyi mliombaka ile. Tabia tu ya mkubwa. Mkubwa mmoja hapa nyuma nyuma alisema, mbele ya kuanza ibada tuingize maombi ya utakaso. Ikaingia mara moja. Ishaingia. Najiuliza ilitoka wapi? Anasema isha ile ishaingia, hakuna tena kuitosha. Sababu ilitoka ndani ya mtu mkubwa. Sasa mtu mkubwa hapa akaingiza manabii wa Bali, Bali ni mungu wa mataifa. Akaingiza manabii za Bali, nao wakaambia watu mbinguni hakuna Mungu. Na watu wakaamini ile mpaka na Israeli, sababu alikuwa bibi ya mfalme wa Israeli. Naye mara moja akatangaza ile, akasema hakuna Mungu mwingine ila tu Bali. Ila tu huyu Bali ndiye Mungu. Na watu wote wakasahau amri za Mungu, wakasahau Mungu wao na nguvu za Mungu wao, wote wakasema Bali njoo Mungu. Ule Mungu mwenyewe mnatayaka ni Mungu wa Musa na Abrahamu washaka kufa. Huyu mwenyewe tunaona njoo Mungu wetu. Sasa ile neno ikasirisha Elia. Alisema la, pas comme ça, pas à ce niveau. Ninakataa. Na siku moja alisema Ahaba, ni kutangazia kwamba miaka 3 na nusu hakutakuwa ama umande ama mvua, ila tu kwa neno langu nimesema. Hai, ile neno ilikuwa neno ya nguvu, lakini matokeo yake ikamgusa tena. Sababu kama jua inawaka kwa ajili ya maombi yako, itawaka vile vile na ndani ya parasala yako. Jua ikawaka mwaka ya kwanza, mito yote ikakauka. Mwaka ya pili na majani ikakauka. Mwaka ya tatu Elia alikimbia. Mungu alimwambia kimbia kule Sarepta, utapata kule mjane ambaye atakukulisha, sababu maji imekauka. Maji ya kwanza alienda kukaa kwenye kamfereji kidogo, kulikuwa tu maji ya kukunywa, na Mungu aliamuru kunguru alikororo. Alisema kunguru atakuletea nyama asubuhi na magharibi, nyama moja na mkate. Achikororo ne Mungu anasunga bikororo bata. Nje Mungu anasuma bikororo babikandia bikakulisha. Achikororo chatahe kenyama ichakuliayo ebyo komulu mwenye mbele.
Omundu abana wati alinga nibyo komuloli amia byala ngewe tukasuka veteri. Hapana. Niwaambie kuko nguvu ya Mungu inatembea na watu wake. Akiambia kunguru anasema hii kunguru pelekea mtu wangu. Anampa na mamlaka ya kufikisha ile nyama bila kuikulia munjia. Sababu kuko wengine wenyewe hawafikishaki nyama. Banande wanatosheka wapi kusema mtu hawezi fikisha mipanzi. Kwa mabyo nzimshe nene songe kulia. Echikororo chikaye kuswekera chiti susoma. Mie Mungu alinituma nipeleke nyama na mkate tena asubuhi na magharibi, asubuhi na magharibi, asubuhi. Sasa ulizo ya pili, ile nyama ilikuwa inapikiwa wapi? Mungu ni Mungu, ana nguvu ya kuchinja, sababu inji na kujaa kwake ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Nasema chukua moja, anapelekea Elia. Elia anafika pale, kisha fika pale nakula, nakula na kunywa na ile himaya. Sasa sababu maombi yake ilikuwa ya nguvu, ikakausha na maji. Ilipokausha maji akashangaa. Sasa Mungu alimwambia kwenda haraka, enda Sarepta kule kuko mjane mmoja ambaye tulimsoma hapa nyuma nyuma, yule alitunza Elia mpaka mwisho wa ile problem. Siku moja wakati jua ilikuwa imekausha kila kitu, sasa Elia akatembea kwenye bonde na kijana mmoja ambaye anaitwa Obadia alikuwa mmoja wa watu wanaokaa katika parsele ya mfalme Ahaba. Na wakati Ahaba alitafuta manabii wote wa Mungu, sababu Elia alibakia yeye peke, kulikuwa mfalme mwenyewe alimaliza manabii yote, na ilikuwa onyo ya mke wake. Vijana, attention, attention. Nasema nini? Vijana, attention. Nishakaambia mdada moya alikwazika sana akose mpaka leo. Mwambie aliseme pahali pa kuolewa na mpagano omwe unabakia kwenu. Alisema mwalimu, ila iko neno ya Mungu mara hii. Okwenya kuleta iwanu mulo yuko upita. Wanyoa nabi huwenywe. Ndio mama ba bane muigo bati na nago ondege basi. Situyo tibono murefi na kadhalika ainsi de suite. Kabati hapana, nilikuwa kwetu hata mzuri. Sasa ona, sasa mwanamke anasema waua na mapasteri. Uchinje vile pasteri yote. Naye Ahaba anakubali. Anachinja wa kwanza, anachinja na wa pili mpaka wote. Sasa ule Obadia alificha wengine senkanti senkanti mumajiwe. Anawaficha, anaikala kwa mfalme, lakini tena ameficha manabii wa nani? Wa Bwana. Na kuwapelekea chakula ya mfalme. Tingani amba batwala la makokoto mubio mubiu na mwesi mwamuka kohola mubisa byao. Mtu wa Mungu anakaa kwenye banakasirikia watu wa Mungu. Ile ni muujiza ya Mungu. Banasema wachinje watu wote wa Mungu, lakini banaacha Obadia. Balimwacha akakaa pale. Sasa mwanamke anasema siku moja hapa alimwambia Obadia, pita hapa na wewe unapita hapa, tunapima, enda angalia kama hakuna himajani huku mbonde ya Kilimambogo. Wakati Obadia anapita hapa na Ahaba anapita hapa, Obadia anaenda kukutana Elia kule, anasema, "Oh, Elia, c'est vous?" Anasema ni mimi. Enda ambia Ahaba useme leo tunaonana naye. Alisema hapana, hapana, nikimwambia tu jinsi nilikuona pale kichwa yangu banakata. Anasema hapana, kama roho yangu inavyoishi na Bwana anavyoishi, leo nitamuona. Enda mwambie useme niko na kuya. Obadia akakimbia, naambia mfalme, mwanaume ametokea. Mwanaume gani? Elia. Kweli umeona Elia? Sema ndio, leo namuona. Namaliza kuongea, Elia anajitokeza mara moja. Ahaba akasema, Elia, wewe ndio unasumbua Israeli mwi jua yako. Na Elia akasema, hapana Ahaba, wewe ndio unasumbua Israeli sababu ulichinja watu wa Mungu na kwa ajili ya makosa yako na kudharaulisha jina la Mungu wa Israeli, nilisema jua liwapige itawakomesha. Ahaba akareve. Sasa kauliza, kisha tufanye nini? Nasema kwa ajili yako watu wamekuwa katika confusion, wanakosa kama Mungu iko mbinguni au kama Baali njoo Mungu. Na kwa sababu uko mfalme, tufanye hivi. Tafuta ng'ombe mbili. Unachinja ng'ombe wa kwanza na kumweka pale. Na mimi nitachinja wa pili, nitamweka hapa. Kisha ulete wale manabii wote wenye uko nao. Waombe Mungu kama ni Baali akishusha moto pale na mie na tunaabudu ule Mungu tangu leo. La kama mmeshindwa, nikiomba Mungu ambaye atashusha moto pale, wote wataenda kwa Mungu wangu. Ati tukubeba. Haba akasema okay, wakabero bumwira ulu kono kolushi. Ale mulete ng'ombe mbili, sababu alikuwa mfalme. Wafalme utajiri wao ni katika kutawala na mang'ombe zote. Wakaleta mbili za haraka. Wakachinja ya kwanza, manabii wote kama walikuwa 300 wakachinja, na biko natamka majina ya miungu yao, wakachinja, wakachinja. Walipomaliza kuchinja wakaanza kuomba, Baali shusha moto. Sababu hawezi angalia mbinguni, sababu Baali yeye anamuona mara moja. Baali shusha moto, Baali shusha, Baali shusha moto. Pale sauti zitapengema, watachoka, lakini hakuna alama. Et pour votre information, na manabii za siku hizi ni wafumu au nom de la Bible, ni wafumu au nom de Jésus, mais haiko manabii za Mungu. Mtu hawezi kuwa nabii kwanza kama hakutakaswa. Muulize kama aliokoka. Kama ni nabii, na kuna andiko moja Mkumbukumbu la Torati nasema hivi, iko onyo kwa Wakristo, nasema kama katika mji wenu kunatokea nabii ambaye anatamka maneno na yale maneno yakitimia, mie njoo Mungu ninayatimiza kwa kuwajaribu ninyi kama mtabakia tena na mungali hapa. Abanabii bamasa hekabati abandu si bali banahangalia nezire menchiro mosoko mahali. Nengabe ibulana sibeli yanganana vile mebri butembo. Neriki baba wa muheke hege kandi bakiwa muheke na maetse si bota na hegetse. Hautakuwa na kabokale, utakuwa na mai. Na unaenda na ile hema yako na bido mzima. Nafika kule. Banadamu. Wakaomba, saa 3 ya asubuhi ikapita, hakuna alama. Wanaomba, wanafunga macho, wanafungula, alama haiko. Wakaendelea na maombi, ikakuwa saa 6 mchana. Elia akaanza kuwatukana. Akose Mungu wenu ashalala. Mulie kwa nguvu sana atalamuka. Nao wanalia kwa nguvu sana, kumaanisha kwamba ni moto tena, haiko hata moto, sababu ilikuwa moto kweli talamuka. Sababu haiko moto, ni kitu ina masikio lakini haisikii. Ikafika kenser kwenye wanaita zabihu za magharibi. Kenser wakaanza kuzikatakata. Ile ndio alama sasa ya kuzikatakata, muhekeso muhekeso, damu ikivuya basi alama ndio hii. Ile ni alama maombi. Elia akawauliza, bo pale ubishi yenu haiyaisha? Wakasema tumechoka. Sema hali nyie wote mkuye hapa. Mwangalie, wakachinja ya pili, wakaweka pale mfereji, wakaleta maji, wakamwanga pale. Sasa Elia akasema, naomba vitu mbili. Mungu, napenda leo watu wote wajue ya kwamba wewe ndio Mungu. Amen. La pili, nilitaka watu wote wajue ya kwamba hapa kuko mtu ya Mungu. Shusha moto. Ile tu. Haiko maneno ya kushindia maombi tu, alisema fanya nini? Shusha moto. Moto ikashuka. Ikaanza kula kwanza maji. Eske maji yetu kweli inakuliwa na moto? Lakini neno la Mungu lina moto wa kula hata maji. Ikaramba maji. Ilipomaliza kuramba maji, ikakula na zabihu. Sasa wale watu, mimi nawaza ndani yangu, walikuwa wanatukana wanasema, sie watu 300 tumeshindwa. Sasa haka kanabii kamoya kanaweza kataweza. Tushashindwa shiro mingi. Kisha haka ka moya kataweza. Waongozi, waongozi. Tuogope Mungu sana.
Wakati yeye ni moja, lakini manabii ni 300. Wale wabali atawachinja namna gani yeye peke? Wakati watu wataona kwamba Eliya nje iko na Mungu, watajunga kwa Eliya na kupata nguvu ya kuchinja wale manabii hao. Hapo peke peke walijichinja. Eliya alisema msiponeshe hata moja, na walienda kuwachinjia mubonde ya Megido. Kwenye kutaishia tena vita ingine iko natokea Mfunuo, nasema Armageddon. Mnasikia kile neno? Kusema Har ni kusema kamlima kafupi. Armageddon. Donge Megido iko chini ya mlima mrefu na iko kamlima kakidogo. Pale ndio walichinjia wote, nasema msiponeshe hata moja. Aba babadi bashaka danganya na kuharibisha dunia. Ona sasa pale jua iko na waka sana. Ahaba alireve, akaangalia tu hivi Eliya. Pale wamechinja barabara yote babali. Alipomaliza kuwachinja, Eliya akamwambia Ahaba, Ahaba, pale sasa mvua inanyesha leo. Kamata pikipiki yako ukimbie haraka, sababu pale mvua inanyesha. Wakati Eliya anaomba anasema, Mungu leta mvua. Nainama chini mara ya kwanza na mara ya pili hakuna alama ya mvua. Mara ya pili hakuna alama. Anatuma mtu, enda angalia kule kwenye mlima, uangalie kwenye bahari kama hakuna alama ya kawingu kidogo. Mara ya kwanza akasema hakuna. Akaomba hakuna. Mungu ni Mungu, anatafuta na uaminifu. Eliya mtu wa Mungu anaomba lakini hakuna alama. Mara ngapi umeona umeomba lakini hakuna alama? Umeombea gari, sababu wengine wanaleta maombi ya kuomba. Nasema ale, kama unapenda upate gari hii mwaka, fanya hivi. Unajifunza kutembeza kimaombi. Ale system de freinage, fanya hivi. Wote wote wana asema dunia hii inapeleka watu wapi? Utapata gari bila kufanya kazi wewe? Fanya kazi. Utaratibu wa maombi ulikuwa na vitu tatu. Nasema ngapi? Mungu alisema ombeni utapewa. Verse molele inaendelea inasema tafuteni uta, inaendelea inasema pigeni. Sasa wewe unaomba unaachia pale, nishaomba nimemaliza. Hautatafuta, hautapiga na mlango. Kutafuta ni kufanya kazi na kupiga mlango ni kuuliza. Na inangera nyiti na ungo likusema kita. Ile ndio kupiga mlango. Ni muna mlio nyiti nangera nyiti atawasa wa mwanga natukela balabani sema chimuvile nenge kuko chetu. Aliniambiaka mwaka wangu ya kwanza nikishafika hapa. Sasa luko bikaba nikaoti atijenga la balabani sema chitu na bakali. Na wasa na eti basi jenjiri musiana ngabia ngatulokomba. Wapendwa, unapoomba usijifanye kuwa zaidi ya Mungu ambaye aliweka amri. Nasema usijifanye kuwa zaidi ya Mungu. Mungu anasema omba utapewa, si ndio? Tafuta utafanya nini? Kupewa na kupata ni vitu mbili. Kupata inafatana na kazi, kupewa inafatana na kuomba. Lakini omba utapata, tafuta utaomba, uombe, vyote uvitie fasi moja. Omba, tafuta, piga mlango. Leo tukae kumulima tukaya saba. Oh, kwa muya sabe. Yaani vya mama yayo. Wabisaba neribuwa ya ronda. Haleluya. Iso shiri bita washe Mungu shiri iwa utie probleme ukasoma mulondo mwa enusu enusu. Ukashira mulondo. Waombaji tuko. Ombeni utapewa, tafuteni utapata, pigeni mlango utafunguliwa. Wakati Eliya anaomba mara ya kwanza hakuna alama yoyote. Kuna wengine hata washachoka kwa maombi. Wanasema maombi nao basi basi anatulubia. Hizi tu wakati unaombea kitu fulani jibu haipatikani kwa haraka. Sababu Mungu haiko Mungu haraka selo jinsi wewe unapenda. Hesabu yake iko tofauti na hesabu yetu. Yeye siku moja ni kama miaka 1000. Si ndio? Na miaka 1000 ni kama siku moja. Sasa wewe umeomba kwa mwaka mmoja.
Deja umechoka. Ah, basi obo mtu kama landa kino hata nibya. Na masakre Beni atuko ko 2014. Na paka leo. Nero ngelo na sangala. Di 14 au 24 selon weye miaka 10. Sasa kwa Mungu siku moja ni kama miaka na miaka 1000 ni kama siku. Sasa miaka 14. Ba finaliste tuko. Ba finaliste tuko. Kama miaka 1000 ni kama siku moja. Kisha miaka 14. Tena haiko miaka 14 ya maombi, kuna juma mzima inaisha na haombe tena vya Beni. Ushakachoka. Mpaka wengine wanasema walikata kata watu mbili, juma viko na kata mbili pale vita iko nataka isha. Ah, wakishakata mbili pale vita ishaisha. Wewe omba, mwenye atajibu ni mwingine. Kazi yako ni kuomba, kazi yake ni kujibu. Na niliwaambia hapa kwamba Mungu anajibu kwa njia tatu. Ya kwanza anaweza sema ndio, mais par les circonstances. Usiwaze atakujibia anasema bo, nimesikia maombi yako sababu umeombea gari, urudie kunyumba utaikuta pale mu avenia kukanisa. Ile haiko njoo yako, ile ni ya Enoka kwanza. Tena hakuikuta pale, alileta. Mungu anaweza kukujibia kwa njia ya hali fulani. Kwa mfano, mtu fulani aliombea jua hii. Nasema nilipenda dimashe jua iwake. Si jua iko nawaka pale. Pale Mungu ashajibu kwa ile tendo. Nyewe wenyewe mkombea jua Mungu anakosa kama inatoka wapi. Ile ni jibu ya mtu fulani aliomba. Jambo la pili, Mungu anaweza sema hapana. Unasema Mungu ninahitaji jua sababu kesho niko na mariage. Kisha mvua inaanza mara moja kusengea na kuendelea mpaka 18h. Ule njoo Mungu, yeye ni Mungu. Pale amesema si nijibu. Ngoja niwaulize kwanza ulizo moja hivi mtanipa jibu. Papa Grace. Utie kusema iyehe ni kusema ndio. Si kusema iyehe ni kusema hapana. Sasa kusema ile hapana kwake ni jibu selo question yangu. Ukiuliza Mungu ananyamaza pale, ashasema hapana. Au anaweza sema ungoye kwanza. Sawa Papa Trudeau, unaomba Mungu akupe gari ya kukokotana. Si ndio? Mungu anasema pana Kristo, acha kwanza vile nani Trudeau, ndaje kupa parcel ya kubarabara. Pale tutakuwa nafikisha gari yako na haina problem ya location. Pale si ni Mungu wa utaratibu. Nasema Mungu nipe voiture, sema hapana, kwanza ndakupa kinga sababu voiture hautakuwa napata karibira, lakini kinga inaenda tu bila karibira. Pale saleta jibu anasema Mungu ni wa utaratibu. Anasema huyu hapana, sitampa. Ninaomba Mungu nipe tu voiture na mie. Mungu anasema hapana, nitakupa jo haujange. Ile ndio utakuwa natembeza bila probleme, sababu na maketa sasa hapo utakuwa tu unapita hapo unafika mvile. Mais voiture hautaweza. Ayo lo hapo kana chinga kuna musonada twalwa oh mwisinda mwasuba mwachinda e shonzi musiwe mwasuba mwachinda. Kisha ile furaha ya kuwa mtoto ya Mungu inaleta furaha iliyo zaidi hata ya mtu wa voiture. Ewe nyoko kachinga kauka nyali nyali kauka lwala basa problem. Abatawute mamoto na mitoka si baliko bouclage. Siku li bouclage. Ituka la beba mere ba mere kala be transcom si ba shinko hale. Donc ko la ba si ba dokumania munana wama oma la butu butsira permis. Ito tukenda bisa tu butsira permis tu bikagenda. Lakini kamata pikipiki yako wanasema pana. Donc nataka sema Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kuna jibu ya tatu, anaweza jibu mwa ukimya. Siku moja waliuliza Yesu, wanamupa kofi pa, tabiri ni nani aliyekupiga? Maandiko yanasema akakaa kimya. Ile kimya nao ni jibu. Pale she jibu zamani, wewe yako tu omba vyake, atajua kama anasema ndio au hapana au kimya. Yote ni yeye, sababu yeye ni Mungu mwenye anajere watu yote. Niwaulize kidogo ka question ka curiosité.